Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Mabifu yanafanya msanii awe mkubwa.
Unajua bifu zinakuwa kama sindano. Kwa muda ambao unachoma pale ndo yale maradhi yanapata nafuu, kadri inavyokwenda ndo yanapotea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ipo na hivyo. Kwanza pale umepigwa, lakini homa itakuwepo taratibu taratibu, ipo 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 ipo, imeondoka. Kwa hiyo inaweza ikawajenga, inaweza ikawaondosha. Kwa hiyo ni mawili, ama mbahatike iwaeke nyote. Lakini the end of the day tu lazima itakuwa na hasara, kama sio kwenye kijamii basi kwenye mfumo wenu wa biashara. Yeah.
Bwana, watu wanapigana ndele huko, nipe mikono sana. Na baba upo upande mmoja vipi? Kuna upande upo, tunakuona kila show upo baba. Kila show upo.
Mimi nipo nafanya kazi na ambaye anataka kufanya kazi na mimi. Kama hauna muhimu na mimi siwezi kuingia kufanya kazi na wewe. Sifa moja ya Mpemba huwa yuko imara kwenye misimamo yake. Sifa moja ya Mpemba ni mtu ambaye anatafuta hela. Lakini miongoni mwa sifa ambazo zipo, Mpemba hayumbishwi na mtu yoyote kwa kitu chochote anachokitaka mtu mwingine. Akipanga jambo lake ndio hilo hilo. Kwa hiyo ukitaka tufanye kazi tutafanya, kama hutaki sikulazimishi.
Bwana sija naona Wapemba au Wazanzibari kwa ujumla. Unasema mna kauli moja, nyinyi wamoja sana mnajiitaga, lakini sijaona umoja wenu. Kuna dada yenu yupo sehemu fulani hivi, sio vizuri kutaja kila lebo. Lakini sijakuona hata siku moja kupost hata cover yake ya nyimbo. Alafu ni mtu wa kwenu kabisa yani. Mama yake nini kaolewa kule, shemeji yenu, mama yenu. Lakini pia yeye ni mtoto wa kule, lakini sijaona support yako hata siku moja ya kusupport bwana huyu wa nyumbani huyu. Si tumsupport.
Ni kwamba sio kila anayetoka kwenu yupo kama wengine walivyo. Anayetaka support utamjua na asiyetaka support utamjua. Si umeelewa? Kama umetoka mahali umenikuta mimi nimekaa, halafu umekuja bila kutoa salamu, maana yake wewe unaniuliza tu kwa mzee fulani wapi, mimi nikujibu nini? Si nitakwambia tu anakaa mbinguni. Kwa sababu umekuja bila kunisalimia. Kama ulinikuta, kwa nini wewe usianze kwamba mimi nimemkuta, ukaonesha basi ule umuhimu wa kwamba tuwe pamoja. Sasa unafanya vitu vyako afu mimi nianze kukurupuka kwamba mimi ndo nina shobo au? Kwa hiyo hakuna maisha ya hivyo.
Hapo unasemaje? Utakuwa una shobo kwa hiyo ukimposti.
Utakuwa una shobo, na hamna kitu kibaya kwa Wazanzibari kama shobo. Yaani Mzanzibari ukitaka kugombana naye mwambie wewe una shobo, mnaweza hata mkauana. Kujipendekeza pendekeza hivi. Ndio maana sisi kwetu Zanzibar huwezi kumsikia mtu ghafla ghafla na shikamo.
Huwezi kujipendekeza kwa Zuchu. Bwana mdogo wako lakini yule.
Zuchu mimi mdogo wangu na baba yake ni baba yangu, mama yake ni mama yangu. Anafanya kazi kwenye management ambayo yeye anafanya nayo kazi. Kwa hiyo huenda hata yeye management yake inamzuia labda kusupport watu wengine. Kwa hiyo na mimi siwezi kusupport ambacho si kitu kipate faida, kwa sababu na mimi pia na management. Kwa hiyo na sisi tuna utaratibu wetu kwamba tufanye kazi na anayefanya kazi na sisi. Ndio maana lakini simchukii. Napenda anachokifanya na naomba watu wamsupport kwa nguvu zote, kwa sababu ana kitu ndani yake. Atafika mbali.
Atafika mbali.
Yeah.
Kama Anjella alivyofika mbali.
Yeah, Anjella Anjella nimsupport kwa sababu ananisupport na wananisupport.
Msupport Anjella.
Sawa. Wako real na mimi, tunafanya kazi, management yake iko tayari kufanya kazi na mimi na mimi nafanya kazi naye. Lakini mimi sina mtu ambaye nachukiana naye kwenye huu muziki.
Kuna mtu kaning'ata sikio kaniambiaje bwana kwenye ile nyumba ya Anjella, wewe umeambiwaje tunakurudisha mjini hatukupi ila wewe fanya. Wewe andika tu, wewe fanya. Mpe njia mtoto watu waende, sisi tunakupa connection. Baba wewe hajakulipa kwenye ile ngoma.
Harmonize amefanya vitu vikubwa sana ambavyo watu nje hawajui. Si umeelewa? Na hatukufanya wimbo kwa sababu ya kulipana. Tulifanya wimbo kwa sababu ya ushirikiano, kuonesha kwamba bara na pwani ni jambo moja, ni kitu kimoja. Lakini pia Harmonize amefanya kuonesha heshima kwa watu wa nyumbani, lakini kwa watu ambao waliomtangulia. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao pia ameshawahi kuwa anaandika nyimbo zangu kwenye daftari huku akiziimba kipindi hajatoka. Kwa hiyo kama sikupewa hela kwenye wimbo, lakini kuna hela ambazo mimi nilipewa, nyinyi pia hamzijui.
Ni zipi hizo?
Hauwezi ukazijua.
Nataka tujue Tanzania.
Ndio nasema hivi.
Kuna vitu vingine sio vya kuzungumza kwenye medias, watu kila mmoja akaona umeongea nini, sijui umeelewa. Na ndio maana hata mimi mwenyewe pia sio mtu wa kutoka kuongea ongea mambo yangu mingi ya kimaisha.
Unalia baba, unalialia sana. Watu wakurudishe mjini, hata zile show sasa hivi za Konde nini wanakupa, lakini kuna zile show baba wewe unalipia hoteli, kuna zile show unapewa sina 100,000 wa bongo, bongo wabaya. Yaani sasa kama unaenda kufanya bure mradi urudi ujulikane mzee wangu.
Katika kitu ambacho niwaambie watu hawatasikia chochote kushare kuhusiana mimi na wao, sijui umeelewa. Lakini ukweli tu kama anaweza mtu tulipofikia hoteli ende akaulize kama mimi nilitoa hela, sijui umeelewa. By the way, hata nyinyi hamkuniona mimi kwenye nini? Kwenye poster. Lakini poster ilikuwepo. Mimi naweza nikakuonyesha kwenye simu yangu hapa.
Sasa kwa nini haikupostiwa hii?
Haikupostiwa kwa sababu mimi nilitakiwa niwe mtu wa surprise. AT sio mdogo. AT ni mkubwa, hata kwenye stage mimi Jonijo hakunipandisha kwamba napandisha AT. Nilifanywa kitu ambacho kutokana na jina langu kwamba ngojea waone. Hata legend hiyo inavyotumika tofauti na nyinyi mnavyofikiria. Unajua legend watu wanaitumia tu legend legend, wanafikiri kama unaambua kwa sababu mtu wa zamani. Kwenye game mimi nimempita Nasibu kwa miaka 2. Sijui nakufahamisha sasa. Mimi wa 2007, Nasibu 2009. Also he's a legend. Kama ni hivyo. Lakini kinachomaanisha kutoka kwangu mimi ni tofauti, au sisi kuitwa ma legend ni tofauti. Nyinyi hamwezi kujua kwa sababu ni siri za ndani ya biashara. Sijui umeelewa. Kwa hiyo watu wanaita tu legend kama kitu ambacho kilipitwa na muda, lakini watu hawamaanishi hivyo. Hiyo ni misemo tu kwenye biashara bro. Kwa hiyo tu watu waelewe kwamba mimi hata nikitaka milioni na shida nayo, nikimwambia Hamo na shida ya milioni, basi kuna mtu atapewa au atanitumia hata kama sikufanya show. Sijui umeelewa. Kwa hiyo vitu vingine watu tu wasikurupuke wakawa wanazungumza vitu labda kwa sababu aje mjini. Mimi naelewa njia zote za mjini, vyote vinavyofanyika kwa vijana mpaka wana hit naelewa, lakini hamjaona kufanya hivyo kwa sababu time yake ni bado. Sijui umeelewa? Na time yake ikifika mtaona, mtasema. Kwanza mfano kama mimi mapiano ni mziki wa zamani sana kwangu. Mimi na update wa ule mziki unaitwa Dumba. Hakuna mtu anaelewa, hata wewe mwenyewe ndo mara yako ya kwanza kusikia.
Kusikia hapa.
Sasa mimi huwa niko mbele zaidi ya miaka 10 kwa wasanii ambao wanatoka kwa sasa hivi. Hata mwanzoni mwaka 2007, no, mwaka 2017 nilifanya wimbo unaitwa Drama. Lakini wimbo ukisikiliza na essence ya Wizkid hazina tofauti. Ningelikuwa nimefanya sasa hivi ningeambiwa nimemcopy. Sasa fikiria akili yangu ilikuwa kiasi gani. Na ile wimbo nilimpa mshikaji akanambia, ah mwanangu unajua hii watu hawataelewa, ilikuwa Sudi Brown. Sudi ambia unajua eti watu hawataelewa. Ila sio watu hawataelewa, hata yeye mwenyewe hawezi kuelewa. Kwa sababu hajui chochote kuhusu muziki. Na mimi mwenyewe mambo ombea ombea sijui chochote, yeye ndo anajua. Lakini leo nyimbo ametoa Wizkid, ukichukua Drama, ukisikiliza na wimbo wa Wizkid zinafanana. Ningekuwa nimefanya sasa hivi ningeambiwa nifanyeje? Nimecopy. So mimi nimejiupdate. It's not about age au kuhusiana na muda ambao nimefanya game, lakini naelewa biashara ya kesho na kesho kutwa inatakiwa kuwa vipi. Sema tu Mungu ameniteremsha kwenye nchi ambayo ina tatizo la kisanaa.
Tunajuana.
Hiyo ndio tatizo la nchi hii. Yaani tuna tatizo la kisanaa. Sisi ni wakubwa sana katika hii Afrika, lakini hatujijui. Na kutokujijua kwetu ndio maana tunashindwa kila siku. Sasa tuombe dua tu Mwenyezi Mungu atupe akili na upeo, basi mambo mengine yaende sawa.
Bwana wewe. Tari hiyo. Bwana, hivi kuna mtoto mmoja wa msanii ambaye naye ni producer anafanya music pia, sometimes anaanzisha kundi lake pia la tarabu, Sabiti Abdul, mtoto wake. Nasikia yupo Rebo kwako. Hivi makubaliano yalikuwaje, makubaliano yenu yani? Mpaka kukubali mtoto wake kukabidhi wewe AT, bwana nenda kwa AT kafanye kazi.
Hamna, sipo naye. Alikuja na nani, kuna dada mmoja aliniomba tumsaidie, anaitwa Salha. Kwa sababu alikuwa anapitia wakati mgumu yule binti, na ukiangalia ni wa kike mware. Nikamwambia okay, tunaweza tukamsaidia. Basi tukawa naye hivi kama mwezi, akafanya wimbo, tukabahatika kufanya na video, sawa. Lakini baadaye kukaja maswala ya nafikiria tu swala la mtu wake ambaye yuko naye, boyfriend wake, akaona kama tunaweza tukamchukua na tukafanya vitu vingine za huduma za kijamii, wakati lengo halikuwa hilo. Kwa hiyo akaondoka.
Kaondoka tu mwenyewe
bila kutoa taarifa yoyote yule mtoto.
Bila taarifa yoyote, hata ukimpigia simu akawa hapokei. Mimi nikaona sasa ni msaada tu. Sijui umeelewa? Msaada unajua ni mawili, mtu unamsaidia, akiamua kushukuru au kutokushukuru ni juu yake yeye. Kwa hiyo mimi nikaona nimetimiza ahadi yangu, na babake tulikuwa tunawasiliana, tunamchukulia kama mtoto wetu tu, akipotea ndio tumepotea na sisi. Hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimeendelea. Sasa basi.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.